Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa, na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unajiunga nami, nikukumbushe kabisa usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Na mwanamichezo, hizi ni habari za kimichezo kutokea ndani ya bara la Afrika, ambapo tukianzia kule nchini Morocco, shirikisho la soka barani Afrika CAF limemfutia adhabu zote kocha mkuu wa timu ya taifa ya Morocco Walid Regragui mara baada ya kuonekana hana hatia. Regragui alifungiwa michezo minne pamoja na adhabu ya pili ya kufungiwa miezi 12 kutojihusisha na soka ndani na nje ya bara la Afrika. Adhabu zote zimefutwa na sasa yupo huru kuendelea na shughuli zake ndani ya timu ya taifa ya Morocco. Hata hivyo, kocha huyo wa Morocco atakuwa kwenye benchi la ufundi wakati Morocco itakapoikabili Afrika Kusini kwenye mchezo wao wa hatua ya 16 bora siku ya Jumanne Januari 30, 2024. Hata hivyo, mshambuliaji wa Taifa Stars Simon Msuva amesema mashindano ya mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023 yamemsaidia kupata timu mpya baada ya kuachana na timu aliyokuwa akitumikia kabla ya mashindano hayo. Nimetoka kwenye matatizo na ile timu yangu ya JS Kabylie ya Algeria, lakini nilijua mimi kabisa siwezi kukosa timu na ndiyo maana nikasema huku ninakokwenda AFCON ndiyo nitajiuza na nitajitangaza ili niweze kupata timu, amesema Msuva. Msuva amesema alikuwa na ofa kubwa kutoka katika vilabu mbalimbali ikiwemo kutoka Uturuki, China na Iraq, ambapo ameichagua Al Najma inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Saudia pia kwa sababu anaifahamu ligi hiyo. Kuhusu AFCON amesema ilikuwa ni matamanio yangu kufuzu hatua ya 16 bora, lakini hawakufanikiwa, hivyo kilichobaki ni kujipanga zaidi kwa mashindano yajayo ili wafanye vizuri. Tanzania imetolewa ikiwa na alama 2 ambapo ilipoteza mchezo dhidi ya Morocco. Hata hivyo, katika mechi za AFCON raundi ya 16 ambapo Angola atacheza na Namibia, Nigeria atacheza na Cameroon, Equatorial Guinea atacheza na Guinea, Egypt atacheza na DR Congo, Cape Verde atacheza na Mauritania na Senegal atacheza na Cote d'Ivoire na Mali atacheza na Burkina Faso, Morocco atacheza na South Africa. Hata hivyo, timu ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco inayonolewa na kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi imeweka mezani ofa nono ya kumchukua beki kipenzi cha wanasimba Henock Inonga Baka. Inaelezwa kwamba AS FAR wameshawasilisha ofa yao kwa wekundu wa Msimbazi, ila inadaiwa kuwa Simba hawana mpango wa kumuuza mwamba huyo na bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu na timu yao. Wanasimba watu wanamtaka Maiwenu huko. Hizi zilikuwa ni habari za kimichezo, mwanamichezo kutokea kule ndani ya nchi ya Morocco pamoja na nchi ya Tanzania, ambapo kutokea kule Morocco kocha wa timu ya Morocco ameweza kufutiwa adhabu na shirikisho la mpira barani Afrika CAF mara baada ya kugundulika kuwa hana hatia katika makosa ambayo alikuwa amezaniwa kuwa yuko nayo. Na hata hivyo, Msuva pia amesema kucheza kwake AFCON kumemsaidia kupata timu nyingine kutokana kwamba alijua kabisa kwamba kucheza kwake AFCON kutamsaidia kupata timu au watu wanaohitaji wachezaji wazuri na bora kuweza kuonekana na kumchukua pia. Amesema haya Msuva. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Kutokea hapa sina la ziada, naitwa Junior na hii ni Junior Media. Nikukumbushe usisahau kuandika ujumbe wako mfupi, share, like na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina notification pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikutakie siku njema, bye bye.